Naam, karibu John Thom Online. Leo tunakwenda kuangalia historia ya Thomas Edison, binadamu aliyegundua taa au balbu inayowaka. Thomas Alva Edison, mfanyabiashara na mgunduzi maarufu nchini Marekani ambaye aliitoa dunia kwenye giza, alizaliwa Ohio, Marekani mnamo mwaka 1847 tarehe 11 ya mwezi wa pili na alifariki dunia mwaka 1931 tarehe 18 ya mwezi wa 10. Katika historia yake Thomas Edison hakuwahi kupata elimu ya degree wala diploma. Alipelekwa shule, alisoma miezi kadhaa tu, aliacha na kukaa nyumbani kwa sababu alikuwa na matatizo mengi shuleni, ikiwa kwamba alikuwa ni mkorofi na hatulii. Mama yake ilibidi achukue jukumu la kuwa anamfundisha mwanawe angalau ajue kusoma tu na kuandika. Aliweza kusoma na kuandika na elimu yake nyingi aliipata kwa kujisomea mwenyewe vitabu mbalimbali. Vile vile alikuwa akifundishwa mambo mbalimbali na marafiki zake aliyokuwa akikutana nao ambao walikuwa wanasoma shule. Thomas Edison alikuwa akisumbuliwa na matatizo ya masikio na kuwa na usikivu hafifu, hali ambayo ilionekana kusababishwa na homa kali ambayo ilimpata akiwa mtoto na kuugua masikio mara kwa mara pasipo kupata tiba yoyote alipokuwa na umri wa miaka 15. Lakini yeye mwenyewe Thomas Edison alikuwa akilihusisha tatizo lake hilo na kipigo alichokipata kutoka kwa kondakta wa treni ambaye alimpiga sikioni wakati akisafiri kwenye treni, na kwa bahati mbaya kemikali zake alizokuwa akisafiri nazo ziliwaka moto kwenye buti la treni na kushushwa kwenye treni pamoja na makemikali yake. Thomas Edison alikuwa ni mfanyabiashara na mbunifu ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya sayansi na teknolojia ulimwenguni. Maisha yake ya kibiashara yalianza kwenye uuzaji wa magazeti, ndipo alipojigundua kuwa ana kipaji cha mfanyabiashara na baadaye kuamua kuchapisha gazeti lake mwenyewe na baadaye kumpelekea kuanzisha makampuni 14 ya shughuli mbalimbali ikiwemo kampuni ya General Electricity ambayo mpaka sasa bado ni kampuni kubwa ya kibiashara duniani. Alifanya ugunduzi wa vitu vingi sana kiasi kwamba katika historia yake mpaka anakufa alikuwa na anamiliki 1093 za gunduzi zake mbalimbali nchini Marekani. Gunduzi zake baadhi ambazo zilimpa umaarufu ni kwenye uzalishaji wa umeme na kusambaza kwa watu, kurekodi sauti, picha za video na taa ya umeme. Thomas Edison alifanikiwa kubuni vitu mbalimbali kwa kuweza kufanya kazi zake katika. Aliweza kukusanya watu na kushirikiana nao katika shughuli zake, na ndiyo mgunduzi wa kwanza kuweza kufanya gunduzi zake kwa kutumia timu yake tofauti na wagunduzi wengine ambao wanakomaa wenyewe kimya kimya. Haki miliki yake ya kwanza alipewa baada ya kugundua kifaa cha kurekodi sauti mwaka 1869. Thomas Edison alikuwa akiuza pipi na magazeti kwenye treni na baadaye alikuwa msimamizi wa mawasiliano katika kituo cha treni. Kazi hii aliipata baada ya kumwokoa mtoto wa mkuu wa kituo wa miaka 3. Baba wa mtoto huyo alipendezwa na Thomas Edison na kuamua kumfundisha jinsi ya kuongoza mitambo ya mawasiliano na kumpa kazi katika kituo hicho. Elimu yake aliyoipata katika kusimamia mitambo ya mawasiliano ilimpelekea kugundua kifaa cha kurekodia sauti ili kupata mawimbi mazuri ya sauti kwenye simu, na safari yake ya ugunduzi ilianzia hapo. Ugunduzi wa taa ya umeme. Mnamo mwaka 1878 Edison alianza kazi yake ya kuhakikisha anapata mwanga unaotokana na umeme ambao utakuwa bora zaidi kuliko mwanga wa gesi na mafuta ambao ulikuwa unatumika miaka hiyo. Edison alifanya tafiti nyingi sana, alijaribu vitu mbalimbali kwenye umeme ili apate mwanga. Tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1879 Edison alifanikiwa kwa mara ya kwanza kupata mwanga kutoka kwenye waya wa carbon, lakini mwanga huo iliwaka kwa masaa 13 na nusu pekee na taa ikaungua. Aliendelea kuboresha na mpaka kufikia Novemba tarehe 4 mwaka 1879 Edison alipata haki miliki ya taa yake ya umeme na kuwa taa ya kwanza kuingia sokoni. Baadaye aliboresha taa yake na kuwa na uwezo wa kuwaka masaa 1200 tofauti na ile ya mwanzo. Baada ya kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kutengeneza taa ya umeme, Edison na timu yake mnamo tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 1880 alibuni na kupata haki miliki ya miundombinu ya kusambaza umeme majumbani.
Akiwa ndani ya jiji la New York tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 1882, kwa mara ya kwanza aliwasha mitambo yake ya kusambaza umeme wenye volti 110 ukiwa na umeme mnyoofu, yani direct current, na alifanikiwa kuwasambazia watu 59 kwa mara ya kwanza. Vita ya umeme. Edison aliendelea kusambaza umeme, lakini alipata changamoto kubwa kwa makampuni yaliyokuwa yakisambaza umeme geu, yani alternating current, na hapo ndipo kukaibuka vita ya umeme kati ya Edison aliyekuwa akisambaza umeme mnyoofu yani DC na makampuni ya kusambaza umeme geu yani AC. Edison inaanzisha kampeni ya kupinga makampuni ya umeme geu kwa hoja yake kubwa kwamba umeme geu ni hatari kwa sababu una madhara kwa watumiaji kwa sababu unatumia volti kubwa sana. Hivyo aliamini umeme wake ndio chaguo sahihi kwa wananchi kwa sababu haikutumia volti kubwa sana. Lakini baadaye Edison alikuja kushindwa vita hiyo baada ya umeme wake kushindwa kusambaza zaidi ya maili moja kutoka kwenye kituo cha uzalishaji. Hivyo alishindwa kuwafikia watu wengi maeneo mbalimbali kwa sababu alikosa njia ya kuongeza ukubwa wa volti za umeme mnyoofu, yaani DC. Hii ilikuwa tofauti kwa makampuni ya umeme geu, yani AC, yaliweza kusambaza umeme maeneo mengi hata ya mbali kutoka kwenye kituo cha uzalishaji. Ni kwa sababu ya matumizi ya transformer kupunguza na kuongeza ukubwa wa volti za umeme. Thomas Edison alikufa akiwa ni mzee wa miaka 84. Alikuwa akisumbuliwa na kisukari. Thomas Edison alizikwa nyuma ya nyumba yake ambapo baadaye palifanywa kuwa makumbusho yake ambayo yanafahamika kama Thomas Edison National Historical Park. Mpaka kifo kinampata Thomas Edison alibahatika kupata watoto sita. Watoto watatu aliwazaa na mke wake wa kwanza, na baada ya mkewe kufariki alioa mke mwingine ambaye naye alizaa naye watoto watatu. Asante kwa kuchagua John Thom Online. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Asante sana. John Thom.